Alama.
Kumpongeza sababu inabidi azuie afu arudi amwage Majalo. Kwa hiyo ilikuwa sio kazi rahisi kwa kweli. Mwenda, hongera bwana mdogo. Licha mimi kilio changu ni kile kile, why refa?
Kipi?
Mwanangu, ngoja nikwambie, marefa hawa wanaochezesha hizi dabi na maana ni marefa wakubwa.
Refa kaivuruga mechi.
Kanuni unazijua. Kesho mkeka ukitoka ukipigwa nyundo utamlaumu nani? Sio ule mkeka wa masaa 72.
Saa 72
Kwa sababu Dube amefyekwa kati kati na refa huko hapo, kwani usifunike? Ozano mchezaji wa Azam angecheza follow kwenye box, refa ashafunika pale. Yanga anaongoza alama 5, anaona nafasi ya kupunguza alama 3, anafunika.
Bwana, kwa jinsi alivyoingia leo Pacome bwana, inaonekana kabisa Yanga hii bila Pacome sio chochote.
Mwanangu, Pacome ni kama Messi Inter Miami, Ronaldo Al Nassr, Mbappe Madrid, yani wakiwa hawapo timu inacheza, lakini inaonekana pale fulani hayupo. Yanga Pacome asipocheza timu ina flow, lakini inaonekana Pacome pale hayupo. Kwa Pacome bana ni mchezaji wa Yanga, na ukisema Yanga bila Pacome haiwezekani ni sawa, kwa sababu ni mchezaji wao na amesajiliwa pale kuipigania na Young Africans. Kwa hiyo it's alright, Yanga bila Pacome haiwezekani, kwa sababu Pacome sio mchezaji wa Simba.
Vipi lakini viwango performance za timu zote mbili kwa namna ambavyo umetizama kiufundi sasa, namna unavyoangalia walimu, mifumo yao,
Yani kimfumo yani Azam alikuwa yuko comfortable sana. Yani Azam ni kama last born. Unajua last born anaweza akaja akakupiga kibao afu akalia yeye, alafu Maza akaja akakufokea wewe. Umeelewa? Yaani akuta anakuwasha kofi, alafu analia yeye. Alafu ukimfokea Maza anakuja anakupiga wewe. Ndio sawa na Azam. Yaani Azam anaweza akafanya kosa. Yanga akilalamika, refa anaelekeza bolo Yanga. Mpira wa bongo unalaa sana. Mpira wa bongo? Ah, mimi kwa kweli bongo si hapo.
Ila unavyofurahi hivyo unaonekana umefurahia hizi pointi mbili kudondosha leo Yanga.
Yeah, of course ni kwa shabiki wote wa Simba lazima uenjoy kwa sababu gani?
Hapo umeongea.
Kama Yanga angeendelea hivi angeshinda hii mechi, alikuwa tuacha gap kubwa. Kwa hivi ligi inarudi kwenye ladha.
Okay.
Ligi inarudi kwenye ladha. Yaani mimi natamani sio tunaenda kwenye dabi, Yanga amerelax kwamba hata nikifungwa mimi bado bingwa. Ah. Inatakiwa Yanga akienda kwenye dabi aamini kwamba hapa nikipoteza alama. Sio kama vile alivyoenda Zanzibar. Unaona Zanzibar alivyoenda hivi? Amerelax na alama 5. Hata nikifungwa hapa nabaki na alama ngapi? 2, bado naongoza ligi. Inabidi Yanga aende kwenye dabi tofauti alama hii ndio uone ladha burudani. Kwa hivi fresh.
tension ya
Yeye anakuwa na tension ya mechi. Kwa kweli ni matokeo mazuri sana kwa sisi Simba.
kocha.
Tunashukuru Mungu. Unajua kwa tulia tulia kwanza. Kwa sababu unaweza kumtuma mtu. Unaweza ukaenda ukapigwa. Pa! Ukaona mimi usimwezi, lakini Saadede anaweza akanitetea.
Unamtuma.
Unamtuma yeye na Saadede afadhali unafurahia kwa kweli. Tumemtuma Azam kafanya kazi nzuri na jumlisha na refa, matokeo yamekuwa mazuri. Tuendelee sasa.
Kocha anasema wa timu ya taifa hajavutiwa, hajafurahishwa na kiwango cha timu zote mbili. Yaani hata ukiangalia namna ambavyo labda statistics zile, kwa maana mashuti labda lenga lango, save walizofanya hazikuwa nyingi sana kwenye mchezo wa leo. Ni kutokana na timu zote zilizokutana hapa, ni asijapoteza mchezo wowote
Kocha wa timu ya taifa wa nchi gani?
Bwana Gamondi.
Tanzania, Miguel Gamondi.
Gamondi. Gamondi sasa kocha Yanga wakamfukuza.
Walimfukuza au mambo?
Walimfukuza bana.
Ndio, lakini alifanya vizuri kwenye kipindi chake.
Gamondi alifukuzwa akufukuzwa?
Alifukuzwa.
Acheni atuache basi, kwa sababu kocha wa taifa alifukuzwa.
Alipigwa mechi tatu.
Alipewa thank you. Sasa wewe kama mtu kama huyo, tulia, wewe mtu kama huyo, unadhani hata kama Yanga angeshinda goli 7 angesifia?
Lakini timu yake ilikuwa kwenye performance.
Akati mwenyewe roho inamuuma hapo wenyewe mwenyewe kafurahi. Gamondi kafurahi. Kwamba hasa walinifukuza kana mimi sifai. Kwa hiyo anasema wala afadhali wametoa sare. Lakini kiukweli leo Yanga kupata sare kwa aina ya mchezo refa alivyokuwa anauendesha, kwa kweli wanywe Pepsi wajipongeze, wamepambana.
Back to back hizi bwana, unazizungumziaje za Yanga?
Hizi sare.
Back to back hizi michezo hii.
Nisikilize mwanangu.
Ratiba sasa.
Ni ratiba iko tight. Tuache masiala. Ratiba iko tight, tusipoangalia ligi itaisha mwezi wa 10.
Okay.
Wacheze back to back. Yanga ana uwezo hata kucheza asubuhi mchana jioni, asubuhi mchana jioni ligi na akashinda kama refa akinyoka. Asubuhi mchana jioni refa akinyoka hivi. Foul foul, offside offside kweli. Yanga anashinda mechi zote. Hakuna timu yenye quality ya kupambana na Yanga hapa Tanzania, haipo. Tukiacha ushabiki mwanangu.
Hata timu yako Simba.
Naam. So, sasa ngoja nikwambie. Zanzibar ile pale.
Ndio ilikuwa nafasi ya kumfunga Yanga kwa sababu tulikuwa tushamtoa mchezoni. Una zile picha za matundu ya kamera, tukasema ni Yanga wametoboa ili wapitishe vimiminika. Umeelewa vizuri? Kwa Yanga automatic ni kama ile penati ya kombe la AFCON kule. Alipiga Ibrahim Diaz. Tayari Morocco walikuwa washatoka mchezoni wakapiga tu penalty kwa sababu alisusa. Kwa hiyo mimi ninachomaanisha nini? Yanga ile mechi alikuwa shatoka mchezoni kwa nafasi ya kumwadhibu, lakini ubora wa walinda mlango na kibendera wa pembeni mambo yakawa yente.
Performance ya golikipa leo Aishi Manula, Faisal.
Hajashambuliwa Aishi Manula. Aishi Manula refa angeacha. Kwani Yanga washampiga goli 5 au sio huyo? Sio huyo alifunga goli 5 na Yanga. Yanga wanamjua jinsi ya kumfunga, sema refa alikuwa aruhusu amfikie.
Bwana, ni kama Depu hivyo anataka kumweka kwenye washambuliaji wa mechi ndogo.
Sawa. Yaani iko hivi, kwani ubingwa unapatikana kumfunga Azam peke yake? Depo akiifunga labda JKT mfano.
Wanasema hajaifunga Simba, hajaifunga Simba.
Haisaidii. Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Hajaifunga Simba, hajaifunga Azam.
Ngoja nikwambie, ubingwa sio kumfunga Simba wala Azam. Unapokutana na hizi mechi ndogo ndogo unafanya nini? Simba tumeenda kutoa sare na Dodoma pale, unaona kila mmoja alilalamika. Ile ilikuwa ni nafasi yetu ya sisi kupata alama tatu ili tumkimbize Yanga. Yaani mwanangu, hizi mechi kubwa ukiwa unashinda, mechi ndogo unapoteza, huwezi kuwa bingwa kwa sababu hizi mechi kubwa unaona Yanga. Azam alitufunga lakini Yanga katoka naye sare. Ina maana kwenye hizi mechi mbili sisi tumedondosha alama 3, Yanga kadondosha alama 2. Maana Yanga bado ana advantage ya kuwa bingwa. Kwa mimi kwangu mimi ndugu waandishi, Yanga kikweli akaze marefa watamnyoosha.
Simba.
Simba si last born. Last born, yule ubaya ubwela. Mimi nimemaliza ubaya ubwela.